Jana nilikuwa Nairobi, tukatoa taarifa kwa vyombo vya habari kule pamoja na waziri mwenzangu Dr. Amina Mohamed. Lakini kabla sijaenda Nairobi, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa Dr. Mohamed alikuja hapa Tanzania tarehe 14. Alileta ujumbe maalum kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia tulikuwa na mazungumzo ya awali kuhusu utekelezaji wa maamuzi yaliyofanywa na viongozi wetu. Baada ya mazungumzo ya awali tulikubaliana kwamba mimi niende tuanzie kule Nairobi, kwa sababu siku inayofuata mwenzangu alikuwa na majukumu ya kuzika baadhi ya viongozi ambao wamekutwa na mauti hivi karibuni, na nafasi iliyopatikana ilikuwa jana mchana. Tukatoa taarifa ya pamoja kwenye vyombo vya habari vya kule. Tuna imani kabisa kwamba kitendo cha wakuu wetu wa nchi mbili kukubaliana kuondoa tofauti katika sekta ya biashara, ambayo ni moja ya maeneo muhimu ya ushirikiano wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ni kitendo cha urafiki, ujirani na ushirikiano. Kenya na Tanzania ni waanzilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na katika ushirikiano vitu muhimu ni biashara, kwamba mtaondoa vikwazo, pasiwe na vikwazo vya biashara. La pili katika ushirikiano ni kutoa fursa kwa vipaji mbalimbali vya rasilimali watu kuweza kutembeleana na kuweza kufanya kazi. Kingine ni kwamba rasilimali ziweze kupata fursa ya kuwekezwa katika nchi zetu hizi. Kwa hivyo hapa katikati ilipotokea kwamba tumewekeana vikwazo vya biashara, hiyo ilikuwa ni kinyume cha taratibu zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baada ya kuzungumza, viongozi wetu walituagiza kwamba tukutane, tutekeleze na tutangaze kwamba vikwazo hivyo vimeondolewa mara moja. Lakini pia tumekubaliana kwamba ili kuepuka na matatizo yanayofanana na hili la hii miezi ya karibuni ya kuwekeana vikwazo ambayo inaweza kuleta kutokuelewana na kuvuruga utaratibu wetu wa forodha, ni vizuri tukaunda kamati ya pamoja ambayo itasimamiwa na mawaziri wa nchi za nje na wajumbe wake watakuwa mawaziri wa wizara mbalimbali zinazokuwa mstari wa mbele katika ushirikiano kama vile biashara, fedha, kilimo, miundombinu. Endapo kutakuwa na matatizo yoyote yanajitokeza, tuweze kukaa pamoja na kuyatatua haraka kabla tujafikia hatua ambayo tulikuwa tumefikia hivi karibuni ya sintofahamu na kuwekeana vikwazo, huyu anaweka vikwazo na huyu anaweka vikwazo, kwa sababu hatimaye tutakwaza kabisa misingi ya ushirikiano. Lakini pia tumekubaliana kwamba hata kabla matatizo kama hayo hayajaletwa kwenye vikao hivyo, sisi mawaziri wawili wa nchi za nje tuwe na mfumo wa mawasiliano ya karibu. Kwa lugha nyingine tunasema kama hotline. Kama kuna tatizo lolote linajitokeza kati ya nchi zetu mbili, tuweze kulikabili kwa haraka na kuchukua hatua za kuzuia au kutatua mara moja. Hii ni katika dhamira nzuri ya urafiki, Udugu, ujirani mwema kati ya Tanzania na Kenya. Na tunadhani hili la leo ambalo tunawatangazia litaendeleza uhusiano wetu kati ya nchi mbili na kuleta maslahi mapana zaidi kwa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.